Za TV47 Matukio. Zaidi ya wakulima 2,000 kutoka kaunti za Kitui, Makueni, Embu na Tharaka Nithi wanashiriki mafunzo ya kilimo endelevu katika mazingira ya ukame, wakifunzwa mbinu za kilimo cha kisasa kinachostahimili mabadiliko ya hali ya anga. Mafunzo hayo ya siku 5 yanaendelea katika eneo la Mtito Andei, kaunti ya Makueni, yakileta pamoja washikadau mbalimbali wa sekta ya kilimo. Washiriki wanatarajiwa kusambaza ujuzi huo kwa wakulima wa mashinani ili kusaidia kukabiliana na ukosefu wa chakula, hasa katika maeneo yanayoathiriwa na kiangazi cha mara kwa mara. Naibu Chansela wa taasisi inayoendelea ya mafunzo hayo, Daktari Paul Mwania, amesema lengo kuu ni kubadilisha mbinu za zamani za kilimo na kuhimiza matumizi ya teknolojia na maarifa ya kisasa.
Ninafurahi sana kwa sababu huwa najaribu sana kufikia wakulima na kutatua mahitaji mengi sana ambayo wakulima wanakuanga nayo, challenges zile wanakuanga nazo shambani, huwa kama VBA naweza kuitatua, ndio tukaweze kuwafundisha sana sana ku harvest maji kwa shamba. Juu huku kwetu tunakuanga na challenge mingi sana ya mvua. Wakiharvest hiyo maji kwa shamba, wanaweza kupata mazao mazuri hata kama mvua imenyesha kidogo.
Lakini mradi ya AGRA ilianza na sisi upande ya Tharaka Nithi mwaka wa 2022 kutufunza mambo ya regenerative agriculture, kuweka manyua kwa mashamba yetu ndio tutengeneze mashamba yetu tupate mavuno zaidi. Imetusaidia kama mimi binafsi, imenisaidia kutoka mahali nilikuwa navuna eka 1 gunia 5 navuna gunia 8.
As a university, we are very committed to ensure that we advance training, especially to these village-based advisors, so that as they go to the villages, then they can be of help to their respective villages. One thing that I'm also noting is that all these village-based advisors, they are doing agriculture in their own way, and they are actually doing so much. And if this knowledge could also be transmitted to the other farmers in their villages, then we are sure issues of food security will not be an issue absolutely in this country.
We are also partnering and working together with the four county governments, the county government of Kitui, the county government of Makueni, the county government of Embu, the county government of Tharaka Nithi. They are also here ensuring to ensure that we are training together. And so the VBS who will come out of this training today will be given certificates to show that they have at least qualified to provide extension service at the village level, also under the guidance of the county extension officers.
Kuna hiyo mwanya tungetaka kusipa sisi kama wakulima, panapo kushirikiana na serikali za kaunti pia na serikali kuu, tuone jinsi tutashikana mikono tuweze kusaidia wakulima.